Na bei rahisi, tofauti na mashine zinazotumika kwa wakulima wakubwa.
Wanajua.
Mfano, ukiambiwa kununua leo trekta milioni 40 60 hauwezi, lakini tumekuwa tukiimba tutumie teknolojia rahisi kuanzia upandaji. Nafikiri kuna baadhi ya maeneo tulishafundisha kwenye upandaji. Watu wanalalamika kwenye upandaji wa maharage ni gharama sana na ni kazi kubwa, lakini pia tunazo hizo mashine za kupanda, inapanda na kuweka mbolea. Nafikiri kuna baadhi ya watu waliona mwaka jana kwenye maonyesho ya kilimo. Sasa hatujaishia hapo, tumeona pia watu wanalalamika kwenye upigaji wa maharage kwamba ni inachukua muda lakini na ni gharama. Kumbe tumeamua tuwaletee mashine ambayo itakurahisishia wewe. Kwa nini sasa utumie hii teknolojia ambazo ni rahisi? Kampuni ya Ikuo tunatamani kuona wakulima wa mkoa wa Rukwa na Songwe wanatumia hizi teknolojia kuanzia uandaaji wa shamba, kulima, kupanda, kupiga dawa, kupalilia mpaka uvunaji. Lengo kubwa ni kupunguza upotevu wa mazao, lakini kuongeza uzalishaji na kuongeza ubora wa haya mazao tunayoyazalisha ili yaweze kukubalika sokoni. Leo hii ukipeleka maharage yana uchafu pale Mandela, wataanza kusaga, watakupa hela ndogo kwa sababu maharage yako yana vitu vingine ndani, lakini maharage yakiwa safi yanajiuza yenyewe. Sijui tunaelewana jamani?
Ndiyo.
Umuhimu wa kutumia. Kwa nini sasa ununue mashine kama ya namna hii ambayo kwa kweli inarahisisha kazi? Lengo kubwa ni kupunguza kuokoa muda. Sehemu maharage ambayo ulitakiwa upige siku nzima, ukitumia hii mashine unaweza ukapiga kwa nusu siku au robo siku. Sijui tunaelewana? Lakini faida nyingine ya kuwa na hii mashine, mkiinunua mfano wewe mtu binafsi au kikundi, kama una eka 5 za maharage utapiga kwako siku moja yataisha. Ina maana utaendelea kuwapigia watu wengine, kwa maana inaingiza nini? Kipato, lakini inatoa ajira kwa vijana. Mfano kwenye kikundi chenu mkiwa nayo, ina maana kikundi kitakuwa na hela. Sasa kikiwa na hela kupitia hii mashine, mtaanza kulima maharage yenu. Hapo tayari kikundi kinaendelea kukua. Ina maana kinaingiza mashine, mkiwa nayo mnakuwa mnaingiza kipato. Lakini kama nilivyosema mwanzo, kuongeza ubora wa nafaka. Ukitumia hii mashine itapepeta vizuri kabisa na haitavunja vunja maharage. Sijui mnanielewa. Ukipiga kwa nani, kwa fimbo, kwa mfano umeyaweka hapo, ukipiga kuna maharage mengine yataruka kule, yale hautayaokota. Lakini kuna wakati mwingine ukipiga yale maharage mengine yanafanyaje? Yanapasuka katikati. Maharage yaliyopasuka pasuka yakichanganyikana, ukiyapeleka pale Mandela wanakukadiria bei kwa sababu hayana ubora. Na kwa nini anakukadiria bei? Anakukadiria bei kwa sababu yeye mwenyewe akiyanunua ataajiri watu wa kuyachambua. Ina maana ukipeleka maharage yaliyo safi hautampa kazi tena ya kuajiri watu wengine wa kufanyaje? Wa kuchambua. Ina maana na yeye atauchukua ule mzigo kama ulivyo, ataupeleka na yeye anakoenda kuuza. Na ndio sababu bei inakuwa kubwa, na wewe unauza kwa kulinga, kwa sababu bidhaa yako ni bora. Tunaelewana?
Ndiyo.
Kama tunavyofahamu, mradi wetu tunaotekeleza kampuni ya Ikuo una nguzo kuu tatu. Cha kwanza tunatoa mafunzo kupitia mashamba darasa, lakini cha pili upatikanaji wa mbegu bora, na cha tatu ni upatikanaji wa soko la haya maharage tunayofanyaje, tunayozalisha. Sasa hatuchukui maharage ambayo hayana ubora. Kwa hiyo unaweza ukafanya vizuri shambani lakini ukafeli mwishoni. Sijui tunaelewana? Unaweza ukafanya vizuri shambani ukafeli mwishoni.
Mwishoni.
Sasa ili usifeli mwishoni, na ndio sababu tumeleta hii mashine. Kama ulianza vizuri umalize vizuri.
Sijui tunaelewana? Kwa kifupi naomba niishie hapo. Kama kuna swali tumeambiwa tutapewa nafasi, tutanani ili tuokoe muda. Awi. Kilimo safi?
Safi.
Asanteni sana.